Atagusa kwenye bega namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kanisa lilipofika sehemu likachukua nafasi yake likaomba. Lilipoomba, wakati Petro yuko kule gerezani amekata tamaa, yaani hajui kinachoendelea, maanake huyo anasubiria tu jambo lote ambalo ataitishwa wakati huo. Kanisa likachukua nafasi likaomba. Lilipoomba, Biblia inasema malaika akaingia kule kule gerezani, kwa sababu malaika yeye anaweza akaingia sehemu yoyote, akaingia sehemu yoyote. Alipoingia kule gerezani, anamtazama, yawezekana Petro alikuwa amekaa anawaza, anahuzunika, yawezekana sio alikuwa amesimama, yawezekana pengine alikuwa amepiga magoti, lakini Biblia inasema kwamba malaika alipoingia kwenye kile chumba ikatokea nuru. Wakati ule malaika ilikuwa ni giza, ikatokea nuru, na ilipotokea nuru malaika akampiga begani. Akalipopiga begani, Petro akashangaa minyororo chengere imekatika, miguuni chengere imekatika, kwa kama ilikuwa kwenye mikono chengere imekatika. Lakini kuna kitu kinafanyika sehemu fulani, na kitu ambacho kilikuwa kinafanyika sehemu fulani ilikuwa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika sehemu fulani ambacho ilikuwa ni maombi. Nimesema kwamba kuna nguvu kanisa linapofika sehemu linaomba. Kama kanisa haliombi, kuna vitu vingi vitakuwa kama wanasimuliwa tu. Lakini kanisa linapofika sehemu linaomba, kuna vitu vingi ambavyo wao wenyewe itakuwa ni sehemu wanaendeleza kile kitabu cha Matendo. Yaani kanisa linakuwa linaendeleza kitabu cha Matendo, mambo yanakuwa yanatokea, wanayaona, wanashuhudia, na watu wengine wanashuhudia mambo ambayo yalikuwa yanatokea kwa kina Petro. Maanake kina Petro waliyaona na watu wa kipindi cha kina Petro waliona. Maanake hayo hayo na sisi pia tutaona, lakini tutayaona pale kanisa linapoomba. Kanisa limefika sehemu limerelax, yaani kwenye kuomba limerelax, yaani fika sehemu limerelax. Ukirelax utaona. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika sehemu ka relax, maana yake huwezi kuona. Angalia anavyosema mstari wa 7, asa mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala kujua kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Yaani kuna mambo wakati kanisa linaomba, kuna mambo ambayo yanafika sehemu yanatokea mpaka unaona hivi ni kweli linatendeka, ni uhalisia au niko kwenye ndoto naota? Lakini ndio itakuwa ndio uhalisia linatokea. Petro hapa jambo linatokea, anafika sehemu yaani jambo linatokea iko pale pale wakati ule ule. Hapo anza kujiuliza, hivi hiki kinachotokea hapa niko kwenye maono au ni kitu cha kweli kinatokea? Maana malaika amemgusa namna, anashangaa minyororo imekatika. Simama, anashangaa minyororo yote inaanguka. Nifuate, wanaenda, anashangaa mlango wa machuma unafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wanapita katikati ya askari, wanapita, wanaenda, wanaenda, wanaenda. Alipofika mbele, malaika akamwambia, sasa unaweza ukaenda. Alafu yeye akapotea. Wakati wanaenda namna hii, jambo linatokea, akawa anajiuliza kinachotokea ni uhalisia au naona maono? Ni uhalisia au naota ndoto? Lakini ilikuwa ndio uhalisia. Kanisa linapoomba linafika sehemu limechukua nafasi yake, linaomba, kuna mambo ambayo yatatokea. Wao wenyewe watasema hivi, kinachotokea ni uhalisia au tunaona maono? Na wengine ambao mambo kwao yatakuwa yanatokea wanasema hivi, yanayotokea ni uhalisia au tunaona maono? Siri ipo kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Siri ipo kwenye kuomba. Kanisa linapofika sehemu linaomba, kuna nguvu kwenye maombi.
Kanisa wakamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Kuna watu wengi ambao wanafika sehemu hata kanisani wanashangaa wamekata tamaa. Wengi wanashangaa wamevunjika moyo. Shetani amewapiga mnyororo. Yaani amewapiga mnyororo, wako gerezani. Kuna watu wengine ambao pia tunaishi nao hata mitaani wamekata tamaa. Wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Shetani amewapiga mnyororo. Amewapiga kitanzi. Wako kwenye gereza, hawawezi kutoka. Ameweka na askari. Wengine ameweka askari 16, wengine ameweka askari wawili, wengine ameweka askari wengi. Amewaweka askari kwenye ulimwengu wa roho, amewafungia. Hao watu wanahitaji mtu mmoja, na huyo mtu ni kanisa liweze kuomba kwa ajili yao, liweze kuomba kwa ajili yao. Kanisa atakapofika sehemu linaomba kwa ajili yao. Hao watu waliofungwa na Ibilisi, hao watu waliofungwa na shetani, wanafika sehemu wanaachiliwa, wanawekwa huru. Malaika anaingia kule kule ambako shetani amewafunga, anafika sehemu anawapiga begani, anafika sehemu wao walikuwa wanaona giza, wamekaa sehemu ambako kuna giza, hawaoni matumaini, hawaoni mbele, wala hawaoni nyuma, maana ni giza nene. Malaika anaingia kule kule, akishaingia kuna nuru inamulika, alafu wanashangaa, wanaona kuna kitu kinaonekana. Malaika wa Bwana anawapiga bega, akishagusa namna kwenye bega, wanashangaa minyororo inakatika, wanashangaa minyororo inaanguka, wanashangaa wanawekwa huru, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye amesimama anamwomba Mungu kwa bidii, anamwomba Mungu kwa juhudi, amejitia nia, anamuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu ambaye amesimama anamwomba Bwana ni kanisa. Watu hawawezi kuwekwa huru. Wakati mwingine hata wewe mwenyewe huwezi kuwekwa huru vitu vingine kama huchukui nafasi na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni muhimu kwa kanisa. Yaani muhimu sana. Yaani muhimu sana. Hata uwe umechoka, yaani hata uwe umechoka, umefika sehemu umechoka. Heri umebaki Paulo, unatamka hata neno moja, neema yako Bwana Yesu iwe pamoja na mimi. Neema yako Bwana Yesu iwe pamoja na mimi. Lakini bado unapambana. Lakini umechoka, umenyamaza, umechoka, umenyamaza, utaona shetani atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba, kuomba. Kwa tunaona mfano wa hawa ndugu zetu kama kanisa, wao walifanyeje? Mstari wa 9 anasema akatoka nje akamfuata, wala kujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mstari wa 10, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chumba wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Akajua sasa huku Petro unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokwisha kufikiria haya, akafika nyumbani kwa Mariamu. Wakati anaendelea anafikiria mambo ambayo yametokea, akashangaa, ameshafika kwenye nyumbani kwa Mariamu, mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Hili ndio kanisa ambalo walikuwa wanaomba. Kwa ameenda pale bado wanaendelea kuomba. Yaani bado wanaendelea kuomba. Mtu mwingine unaomba kuona hata dalili tayari umeshakata tamaa. Hawa tayari kitu kimeshatokea, mpaka wajidhibitishe wenyewe kwa macho yao ndo wakanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Maanake waliposikia Petro amefungwa, wao wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Malaika anatenda jambo kule kwa sababu ya maombi yao. Anatoka, Petro ametoka mpaka anafika ile sehemu mlangoni pale. Petro amewakuta bado watu wamejaa pale wanaendelea kuomba.
Yaani wanabidi wanaendelea kuomba. Angalia kilichotokea hapa, angalia kilichotokea hapa. Hata wao majibu yalipotokea hawakuamini. Mwanzo nafika sehemu hawaamini. 13. Naye alipobisha kilango cha lango, kwenye yale mageti makubwa tunafahamu kuna geti kubwa afu kuna kalango kadogo. Alipobisha kwenye kale kalango, Bwana Yesu asifiwe. Alipobisha kwenye kalango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza ni nani huyu anayebisha. Alipotambua sauti ya Petro hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya mlango, kwamba jamani, huyu ambaye tunaendelea kumwombea hapa amesimama pale. Watu wanaendelea kuendelea kuomba, wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba. Wakamwambia una wazimu. Lakini yeye akakaza sauti akasema ya kwamba ndivyo ilivyo, ndivyo hivyo. Wakanena, hujamuona Petro, wewe umeona malaika. Maana kwa lugha nyingine, huyu anataka kutuvunja moyo tusiendelee na maombi. Huyu uliyemuona ni malaika, sisi tunaendelea kuomba. Wakaendelea kuomba. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu. Wakastaajabu. Kwa kukata tamaa haraka haraka kwenye kuomba, mpaka waje walipofika sehemu wamejidhibitisha wenyewe, wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba mpaka jambo linatokea. Kuna watu wengi ambao adui amewakamata, amewafunga, wako gerezani, na kule gerezani wanahitaji yule malaika aweze kwenda. Gereza nalozungumza hapa ni gereza la kiroho. Mapepo yamewafunga, ndio majeshi ya pepo wabaya yamewafunga, yamewafunga, wanashindwa kutoka hiyo sehemu. Yamewafunga wasiione nuru ya Kristo, yamewafunga, wanateseka, wanateseka. Wanahitaji mtu mmoja, wanahitaji kanisa lisimame liweze kuomba kwa ajili yao, na kanisa wa kuomba si mwingine, maanake ni wewe, mimi na wewe ndio ambao tuna wajibu wa kusimama na kuomba kwa ajili yao. Usilale, usichoke, usikate tamaa. Kanisa la kwanza wao walikuwa wakisema tunaomba kwa ajili ya jambo fulani, walikuwa kwa nia moja, wanadhamiria, wanamaanisha, wanaomba mpaka wanaona matunda. Kanisa la leo wanaomba huku wanatazama, wanaomba wanakuta hakuna dalili, kama kuomba nimeomba, kama nini nimefanya, kama nini, wameshakata tamaa. Hao walikuwa wakati tamaa, walikuwa wanafahamu ule mstari wa Luka 18:1. Yesu akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate nini tamaa. Hao walikuwa wanafahamu. Hawa leo anaomba leo, kesho hakuna dalili, huyo anataka mambo ya haraka haraka. Hakuna mambo ya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unaomba mpaka wewe mwenyewe unathibitisha nimeliona jibu. Shetani akasema akaleta jambo fulani, yaani bado hata kama mnachechemea bado unaendelea kuomba, eh Yesu, eh Yesu, nakuja kwako, eh Yesu, bado naendelea. Yaani unyamazi, yaani unyamazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unyamazi bado unaendelea mpaka utakapoona lile jibu la mwisho. Hapo sasa, kama ilikuwa ni prayer point, sasa inaweza kubadilika. Natamani tukamwombe Mungu.